Msijisifu serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi na kwa miaka mitatu mmepunguza wanyonge milioni ngapi?
Kuna kisa kimoja ambayo leo tunataka tuzungumzie kama Wakenya. Wewe kama mliposhuru, wewe kama mwananchi ambao unaamini ya kwamba taifa hili ni taifa letu. Kuna kisa kimoja ambayo niliona kule jijini Tanzania na ambayo huyu mbunge anazungumza kweli na anazungumza yale tatizo ambayo yanatukuta hapa jijini Kenya. Tatizo yale ambayo ile mbunge wa Tanzania anazungumza kule kwao ndio tatizo ambayo Mkenya anapitia hapa Kenya. So ningependa kuwaomba ya kwamba tuwasikize hii video ya huyu mbunge ili tujue ni mambo yapi ambayo anazungumzia. Kisha nikuje niwaelekeze ya kwamba haya ndiyo mambo ambayo yanatukuta. Ile tatizo ambayo mbunge anazungumzia kule kwa Tanzania ndio tatizo ambayo inatukula hapa Kenya. Financial Bill 2024, 2023, 2024, Financial Bill 2022, 2023. Hapo ndipo ndio nitakuja kuzungumzia baada ya huyu mbunge kumsikiza. Tasikiza hii video.
Serikali inayopigania wanyonge. Wanyonge mnaojiita ni nyie mnaoendesha ma VX, lakini wanyonge wa nchi hii hakuna mnyonge hata mmoja mnayempigania. Na mimi nilitegemea Mpango muingie hapa, msijisifu serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi na kwa miaka mitatu mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Mnataka kuindoctrinate watu mambo ya ajabu. Mnataka kuaminisha watu eti umaskini ni sifa, wakati nyewe wenyewe mnaogelea kwenye maisha mazuri. Mnakuja hapa mwaka uliofuata mmetenga bajeti ya maendeleo trilioni 12, na bila aibu kila mwaka mnaongeza digit na namba hazidanganyi. Mwaka huu mmetenga trilioni 12, mkatoa ile ile trilioni 6, asilimia 57. Sasa mimi najiuliza hizo pesa Mpango mnazotuambia mmekusanya kuliko wote, mnalalia au ziko wapi? Kwa sababu kwa wananchi hazipo, kwenye ajira hamna, kwenye barabara hatuoni, kwenye halmashauri leo mnaondoa Capital Development Grant, Local Government Capital Development Grant mmeiondoa kwa sababu kila siku inawaletea kwere, hamjapeleka hata shilingi 100. Tarime mwaka 2016 mkupeleka, 17 mkupeleka, 18 mkupeleka. Pesa zote tunazofanyia maendeleo, tumejenga vituo, tumejenga barabara, own source ya wananchi wa Tarime, hakuna shilingi 100 mlioleta Mpango. Pesa hizo ziko wapi? Ziko wapi hizo pesa ambazo mnakusanya? Haya, mmekuja hapa wewe Mpango unayesema unakusanya sana na mkasema mnaweza kununua, kama mnanunua ndege mtanunua korosho.
Taarifa.
Na wakulima jana, wanunuzi wa korosho jana, mwenyekiti, wametoa statement kwamba hawatanunua tena korosho.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Na mimi namtaka Waziri Mpango wakati anajumuisha hapa atuambie wananunua korosho za wakulima zote ambazo ziko kwenye maghala, kwa sababu hili jambo mliambiwa hapa.
Taarifa.
Mliambiwa hapa. Wananchi walipanga kufikia mwezi wa 9 huu, mwezi wa 10, mwezi wa 11, wao wameuza korosho zao wapeleke watoto wao shule. Wao wameuza korosho zao wanunue warau bodaboda, wengine walipe kodi za nyumba, wengine wafanye nini. Tunataka Waziri Mpango unapokuja hapa, jibu la kwanza utuambie, kwa sababu mlisema mtanunua korosho, utuambie mnaanza kununua lini korosho na kwa bei ya 3,000 kwenda juu, hakuna kushuka hata shilingi 100. Na nyie msifikiri Watanzania hawaoni. Haki za binadamu zina deteriorate. Watu wameuawa. Waziri pale anasimama anasema, aseme waziri, aseme polisi aliyeua mtu. Mimi mdogo wangu ameuawa kituo cha polisi. Alafu mnasimama hapa mnasema eti polisi hawaui watu. Zitto juzi ametoa taarifa, polisi wameua watu wengi. Hamjaita kuhoji, mmeita kumtishia. Na yuko hapa na Zitto, mimi nataka uendelee kusema humu, Watanzania wajue hatusemi uongo. Mnatishia watu, mnahanti watu, watu wanaowashauri mnawawinda.
Huyu ni mbunge kutoka kule Dar es Salaam, Tanzania. 2022, 2023 financial bill tulipeleka pesa ya kule Lake Nyabolo, miradi ambayo ni miradi ya kujenga bwawa ya kuweka zile samaki zile midogo vidogo ili wafugaji wapate Zile mbegu ya samaki Lake Nyabolo. Uhuru Kenyatta aliwekeza pesa 2022 2023. Kisha William Ruto akatafuta mwekezaji pia akawekeza mali yake 2023 2024 financial bill ya kwamba hii ni mradi ambayo ilikuwa nafaa ikamilike. Miradi hii tangu leo haijawahi kamilika, bado hipo, imesimama, imekwama, hakuna chochote ambayo imefanywa kule ndani. Lakini ukienda katika kwenye ile project ya serikali inasemekana ya kwamba project hiyo imekamilika. 2023 2024, 2022 2023 financial bill kabla Uhuru Kenyatta atoke kutoka kwenye uongozi wa taifa la Kenya, tulikuwa na miradi ya kujenga bwawa kubwa sana ya kuzuia ile maji ambayo inahamisha kule watu kule Ahero, Nyando constituency. Bwawa hii ilikuwa inajulikana kama Koru Dam ambayo iko mpaka Kisumu County na Kericho County. Ndugu yangu Mkenya, umejiuliza kwamba fedha iliyowekezwa na Uhuru Kenyatta 2022 2023 imeliwa, bwawa hili haijajengwa. Mheshimiwa William Ruto pia akaja akawekeza pesa zake 2023 2024, pia fedha hizo zimeliwa. Hakuna miradi yoyote ambayo imejengwa. Lakini kujuka financial bill miaka 2 imewekezwa mambo ya mradi hilo. Hii ambayo nazungumzia ukiweka pamoja na hii mbunge wa Tanzania inaingiana, kwa sababu wao pia Tanzania wanawekeza, hawaoni fedha, haionekani miradi imetekelezwa, lakini fedha hizi zimekulwa. Ndivyo na ndivyo ilivyo nasema hapa pia. Hii miradi ya Koru Dam pia iliwekezwa fedha mara mbili, lakini hakuna chochote ambayo imefanywa kule ndani. Swala ambalo tunajiuliza, kwa nini haya inatendeka? Kwa nini nyama hii inatendeka Afrika? Ni nani aliyeroga Afrika? Aswa East Africa ambao wanajifanya kwamba wako na demokrasi, lakini hakuna demokrasi. Haya ndio tatizo ambayo hawa wajumbe wanalia. Huyu mjumbe wa Tanzania anajiuliza, fedha ambayo tumewekeza, hii fedha inaenda wapi? Na ni nani hakuna hizi fedha? Na ni nani hanalalia hizi fedha? Hata sisi tunauliza, fedha ya Koru Dam na fedha ya Lake Nyabolo, ni nani aliyekula hizi fedha na kwa nini haizungumzwi? Wabunge kutoka kule Lunya hawazungumuzi. Kwa nini mbunge kutoka maeneo kule haizungumuzi? Kama mbunge wa Nyando Jared Okello hawezi zungumuza kuhusu mambo ya hii pesa ya damu ya Koru Dam. Kwa nini seneta wa Kisumu haiwezi zungumzia mambo ya Koru Dam na ilhali pesa imewekezwa kule ndani? Ndugu yangu Mkenya, kweli iliyoko ya kwamba tunadanganywa, tunadanganywa zaidi. Kuna aina miradi mengi ambapo pesa imewekezwa Kenya hii na serikali ya Kenya Kwanza, lakini hizo miradi haijakamilika, lakini hizo miradi fedha zao zimelipwa. Swala ambalo tunauliza, kwa nini tunakuwa na hulka ya kudharau mwananchi mdogo? Kwa nini tunakuwa na hulka ya kudharau Mkenya? Ya kwamba Mkenya huyu anakosa kupata haki yake kama Mkenya. Ndugu yangu, wakati imefika mimi na wewe tusimame kidete, turejeshe taifa letu katika kwenye njia ambayo inastahili. Tusipofanya haya, ndugu yangu, hatutapata haki yetu kama waliposhuru. Kama ni mara ya kwanza, tafadhali na kuomba search Mjukuu wa Bunduki, utapata pale, subscribe, kisha ulike, comment kwenye comment section, na Mungu awabariki.